Yes, uhali gani mpenzi wa kandanda, mpenzi wa soka la Tanzania bara, na ni baada ya siku 95 kupita bila kupata burudani ya mpira hapa nchini. Sasa ligi iliweza kurejea tangia siku ya jana, wakati leo tunaweza kushuhudia mpambano mkubwa ambao unakwenda kuanza muda sio mrefu, Simba wakikaribisha Ruvu Shooting. Uwanja ni wa Taifa, ni tarehe 14 Juni mwaka 2020, wakati viingilio vyote vikiwa vimewekwa mezani, VIP A ikiwa ni 15,000, VIP B na C ikiwa ni 10,000, wakati mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000. Wakati huo huo uangalizi unakuwa ni mzuri, tukijilinda na hali ya gonjwa la corona, tukizingatia zile taratibu zote ambazo tumeweza kushauriwa. Na tuende moja kwa moja katika vikosi ambavyo vinakwenda kuanza katika mechi hii ya kukata na shoka, huku mabingwa watetezi Simba kikosi chao kikianza golini yupo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pasco Wawa na Mdhamiru Yasini. Wao ni upande wa mabeki, wakati midfield yupo Hassan Dilunga, yupo Ruisi, wakati Meddie Kagere, John Bocco na Shiza Kichuya wakiongoza mashambulizi na kapteni wa mchezo huu akiwa amepewa John Bocco. Upande wa watu ambao wameanzia sabu, nazungumzia wachezaji wa akiba, yupo Ali Salim Mohamed Huseni, Yusufu Mpili, wakati Saidi Ndemla, Deo Kanda, Miraji Athumani na Francis Kahata wakikamilisha kabisa orodha ya wachezaji ambao wameanzia benchi. Wakati kikosi cha Ruvu Shooting Football Club wenyewe namuona Mohamed Makaka akiwa upande wa golikipa, wakati Omari Kidamba, Kasim Sibalingama, Rajabu Zahili, Baraka Mtui na Zuberi Dabi wakikamilisha kabisa eneo la mabeki. Wakati midfield namuona Abdalla Musa, Shabani Msara, wakati washambuliaji yupo Graham Naftali, Falu Maganga na William Patrick wakiongozwa sambamba na kocha wao Salum Magaya. Wakati huo huo wachezaji ambao wamekwisha kuanzia sabu yupo Abdalla, yupo Mau, yupo Kasase, kuna Moses Dilunga, yupo Sadati na Mnyate. Kikosi hiki kinakwenda kupambana na Simba, wakati watu wengi wakitarajia matokeo ya tofauti sana, huku Simba wakiwa na mchezo mizuri sana na wameweza kuwakilisha vizuri sana kabla ya ligi kufungwa. Na unaweza ukaacha maoni yako hapo chini na kusema kwamba unahisi ni timu gani itafanya vizuri katika mchezo wa leo. Nikukumbushe tu usiache kubonyeza alama subscribe, kwa sababu tutarudi muda sio mrefu ili tuweze kuitangaza mechi hii moja kwa moja kwa njia ya video ili uweze kuipata kwa uhakika zaidi. Mpenzi wa Biguza TV, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama ya like na uache comment yako hapo chini. Unahisi mchezo wa leo utaendaje na utakuwa na amsha kiasi gani, huku wanasimba wakijitamba kwamba wenyewe leo lazima wamkalishe Ruvu Shooting. Acha comment yako nami nitaisoma moja kwa moja nikitokea hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Niseme asante, kaa na mimi narudi muda sio mrefu. Bonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kipindi tutaporudi uweze kupata mtanange huu moja kwa moja kupitia Simba.